Naam, mtazamaji, na hapa unapopaona ni soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo msafara huu au maandamano haya ya Chadema pamoja na wananchi wa Tanzania ambao wamejitokeza katika maandamano haya ya amani ambayo yamekuwa yakilenga kuishinikiza serikali katika kufanya mabadiliko kadhaa katika ajenda ambazo zimeainishwa na Chadema ambazo zimekuwa ni ajenda mojawapo ikiwa ni ile ya hali ngumu ya maisha, lakini pia kuondolewa kwa mswada wa uchaguzi bungeni, lakini pia kufanya mchakato wa kupatikana kwa katiba mpya. Kama unavyoona hapa ni wananchi mbalimbali ambao wameweza kujitokeza katika maeneo haya ya Kariakoo, ambao wengine ni wafanyabiashara ambao wanaendelea na shughuli zao, lakini wakaona ngoja watoke ili waweze kuja kushuhudia maandamano haya, wengi wakiwa wanaimba na kuwasifu waandamanaji ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuunga mkono maandamano haya ya Chadema ambayo pengine serikali inaweza kusikia kilio cha wananchi na kuweza kufanya mabadiliko katika vipengele hivyo. Maandamano haya lengo lake ni kupeleka ujumbe huu kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa ili kuishinikiza serikali ya Tanzania kuweza kukubaliana na matakwa ya wananchi ya kupatikana kwa tume huru ya uchaguzi ili kuhakikisha kiongozi ambaye anapatikana ni kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi na si vinginevyo. Kama unavyoona hapa ni mamia au tuseme ni maelfu ya watu ambao wameandamana katika maandamano haya ya Chadema, wafanyabiashara wa soko hili la Kariakoo ambao wengi wamejitokeza pembezoni mwa biashara zao kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kinaendelea kwenye maandamano haya ya Chadema. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii pia ili uendelee kupata habari mbalimbali ambazo tutaweza kukusogezea kuhusiana na kila ambacho kinaendelea kwenye maandamano haya ya Chadema.